Welcome back to the broadcast. Let's continue informing you. Now, grief and disbelief gripped Nakuru after a father allegedly poisoned his 4-year-old son before taking his own life. The tragedy, stemming from personal differences with his wife, leaves a haunting question mark over the school's security protocols after the father allegedly picked their son from school without the administration's knowledge. Ken Gashuhi delves deeper into the story of Dennis Nthenge and his young son.
Shock and grief engulfed residents of Buruburu Manyani Estate in Nakuru East after Dennis Nthenge, a 28-year-old man, and his 4-year-old son were found dead in their house. Dennis Nthenge is said to have allegedly poisoned his son Neville Michael before hanging himself. This cruel act stemming from a domestic dispute with his wife.
Kwa hii familia mi kenye naweza sema ni shetani, kwa sababu walikuwa wanapendana sana, wameishi hapa kama miaka 2 na hatujaiona kama wamekosana.
Usikuwe mwepesi wa kuchukua hatua isiyofaa. Sasa huyo mtoto ni kiumbe ambapo hakina hatia.
According to Gladwell Wambui, the wife to the deceased, she had taken their son and returned to her parents' house in the neighboring Bondeni estate on Friday after her husband threatened her. Nthenge subsequently picked their son from school on Monday without informing the mother.
So wakati ilifika masaa yake ya kukujiwa ndo nikanotice masaa imeenda, nikapigia mwenye humleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. So nikaanza kupigia baba yake, nikamtext, hakuwa anashika, hakuwa anafanya nini.
Wambui visited Bondeni police station and was instructed to make a missing person report after 24 hours of the incident. On Tuesday morning, she visited their house where she was greeted with shock.
Nikaenda nikapata kumefungwa na vifuli mbili na vifungu ziko hapo kwa mlango, nikachukua nikafungua, ndo nikapata mtoto alimwekea dawa alafu akamfunga mapua na tape na akamfunga mkono na ziplock na pia miguu akamfunga na ziplock, akamlalisha na akamfunika na duvet.
The police moved the two bodies and have launched investigations into the circumstances under which the late Nthenge picked their son from school without the administration's knowledge.
Lakini mwenye alimpeleka ndugu ya mama alimpeleka na soja akamwingisha ndani. Sasa harakati hiyo ndio sikujua mtoto alitoka wapi, alitoka aje.
Tusipo tolerate each other, ndio maana tunapata vitu kama haya ambapo mtu anapoteza mtoto na pia yeye mwenyewe anajitia kitanzi kwa sababu ya sintofahamu za kifamilia.
Watu wanakosana, lakini huyo hakufanya poa, hajatufurahisha kama wazazi. Hata mimi niko na mtoto, lakini angefanya hivyo.
Ken Gashuhi, KTN.
Quite unfortunate. To Kilifi now, where a year of agony, a husband unburied, and a community